Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, na tuko katika unit namba 3 somo la 4. Tunaendelea na şimdiki zaman, wakati uliopo, kanuni ya lugha tunaichambua. Katika somo la 3 tumekwenda kuchambua kifungu A cha kanuni hii ya wakati uliopo. Sasa tunakwenda kuangalia kifungu B. Ikiwa kitendo chetu kimeishiwa na silabi. Kesi ya kwanza ilikuwa imeishiwa na consonant, sasa hivi ni imeishiwa na silabi. Kwa hiki kitendo tuna vifungu viwili vikuu. Kifungu B cha kanuni ya wakati uliopo ni kwamba kitendo kimeishiwa na herufi za silabi. Hizo herufi za silabi pia zina mchanganuo wake. Kukiwa kumeishiwa, kitendo kimeishiwa baada ya kutoa ile mark au make, kitendo kikawa kimeishiwa na herufi zifuatazo za silabi, ikawa kwa mfano au sio kwa mfano, ndivyo ilivyo, kukawepo na e au ikabakia i au ikabakia u au ikabakia u. Sawa, hizi zikiwepo, tunasemaje? Hizi zikiwa zimeishiwa kwenye kitendo chetu baada ya kutoa mark, tunaongezaje wakati uliopo kwenye kitendo hicho? Hiki ni kifungu cha kwanza katika B1, alafu kuna B2 ambazo zina herufi zake. Kwanza tuangalie hapa. Kukiwa kitendo baada ya kutoa mark ikabakia herufi ya kwanza ya mwisho, yani wa kitendo hicho ni silabi katika hizi, kinachofanyika ni kuongeza yor. Unaongeza yor, unakuwa umepata kitendo cha wakati uliopo kwa namna hiyo. Mfano ni okumak. Okumak ni kusoma. Kanuni ya kwanza au sheria, tunatoa mak. Tumebakia na oku, soma, amri. Tunataka tuipe sasa hii kitendo cha wakati uliopo. Tunaongezaje? Herufi ya mwisho yetu ni u, silabi. Silabi, katika imeshana silabi, sio? Silabi gani hapa? Hii hapa u hii hapa. Kwa hiyo kama ni u tunaongeza nini? Yor. Kwa hiyo tunaongeza tu hapa yor. Tunakuwa tumeshapata kitendo chetu cha wakati uliopo vizuri kabisa na kwa usanifu mzuri kabisa. Kitendo kingine kwa mfano uyumak. Uyumak ni kulala. Sawa. Sheria ya kwanza tunafuta mak. Tunabaki na uyu, amri, lala. Sawa. Hii lala tunataka kuingiza kwenye wakati uliopo. Tumeishiwa na silabi ambayo ni u. Kanuni ni ile ile, kama kuna u, i, e, u, tunaongeza yor. Kwa na hapa tunaongeza yor. Tunakuwa tumemaliza kesi. Uyuyor analala. Uyuyor analala. Sawa. Kwa hiyo hizi ni sentence ambazo au mifano tumeenda kuitoa kuanza kuchambua kifungu B cha kwanza. Kitendo kikiwa kimeishiwa na silabi kati ya hizi tunaongeza yor. Baada ya kufuta nini? Mark au make. Zikiwa zimebakia hizi, basi unaongeza yor, unamalizana, unaondoka zako. Hiki ni kifungu B cha kwanza. Twende kuangalia kifungu B cha pili. Kifungu B cha pili kikiwa kitendo chetu kimeishiwa na silabi baada ya kutoa make au mark katika silabi hizi hapa a au e, kuna kanuni tunaongeza, kuna nyongeza ambazo tunaweza kuongeza. Kwa hiki ni kifungu B namba 2. Ukiwa kitendo kimeishiwa na silabi Kati ya hizi baada ya kukitoa kitendo, kukiondoshea mek na mak, zikabakia herufi ya kwanza ya mwisho katika kitendo hiko ni e au a. Tunachoweza kufanya, na hii nayo ina mchanganuo miwili. Mchanganuo wa kwanza kwenye a ikiwa imeishiwa na a, tunaongeza mbele e au u. Sawa. A inabadilika kwenda e au u. Mfano, aramak, aramak, ara, aramak ni kutafuta, search, kutafuta. Sheria ya kwanza tunatoa mak, tunabakia na ara, tafuta. Kwa hiyo tumeishiwa na a. Sasa hii a inakwenda kubadilika kuwa hizi hapa herufi. Ni a inabadilika kuwa hizi, halafu kuna nyongeza ambayo tunaweza kuongeza inaitwa yor. Kwa hiyo tunaongeza na hapa yor. Ukishaongeza yor unapata kitendo chako chenye wakati uliopo. Kwa hiyo tuna hatua hizi, tunaangalia silabi ya mwisho au herufi ya mwisho ni silabi, ni a. E. Kwa hiyo hii a inabadilika kuwa e au u, halafu unaongeza yor, ndipo unapata kitendo cha wakati uliopo. Kwa hiyo ara inabadilika i au u. Kwa hiyo hapo inakuwa ni arıyor. R baada ya kuwa a inakuwa ni r yor. Arıyor, kwamba anatafuta. Sawa. Tuangalie mfano mwingine. Oynamak. Oynamak ni kucheza. Tunafuta mak, halafu tunaongeza nini? Tunaongeza e au u. Kwa hiyo hapa kwenye kitendo hiki tunaongeza a inabadilika kuwa u. Oynuyor. Oynuyor, anacheza. Oynuyor, anacheza. Kitendo kingine kwa mfano hii nadhani itakuwa ni mifano mizuri miwili imetosha. Tumetumia i, tumetumia u, tumemalizana napo. Sawa. Sasa basi kitendo hiko kwenye fungu la pili kikawa kimeishiwa na silabi e. Hii e inabadilika kuwa i au u jumlisha yor kama kawaida. Kwa hiyo i itabadilika kwenda i yenye nukta au u yenye nukta, halafu tunaongeza yor ya wakati uliopo. Beklemek mfano. Beklemek ni kusubiria, kungoja. Tunafuta mek kama kawaida, inabakia ni bekle, subiri, ngoja, subiria. Kwa hiyo hii e inakwenda kubadilika inakuwa i yenye nukta, halafu tunaongeza yor yetu inakuwa ni bekliyor. Sawa mpaka hapo? Yeah. Mpaka hapo tuko sawa. Özlemek. Özlemek ni kukumbuka, kumiss. Sawa. Kama kawaida hatua ya kwanza meki inaondoka, tunabaki na özle, kumbuka. Yani mkumbuke mtu yani. Sawa. I inaondoka inakuwa ni u. Inakuwa ni u, na hapo ndipo unaongeza yor, inakuwa özlüyor. Özlüyor, kwamba anakumbuka. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumesha weza kuchambua kifungu B cha pili. Kifungu B cha pili kina vinini viwili na vyenyewe, kwa sababu kina herufi mbili, kila herufi ina nyongeza yake na mbadiliko wake. Herufi A hii hapa inabadilika inakuwa E au U, halafu unaongeza yor, halafu herufi E inabadilika inakuwa E au U, halafu unaongeza yor na unapata kitendo ambacho kiko kwenye wakati uliopo. Sawa? Sawa. Ni kanuni ya kitendo cha wakati uliopo, kifungu B namba 2. Kifungu A tumeweza kukisoma katika somo la 3, lakini hiki kifungu B cha pili. Sawa, maana yake kifungu B kina vigawanyo viwili. Cha kwanza tumeshakisoma kwenye somo hili hili la 4, na kifungu B pili ndicho hichi hapa tumekichambua na kuweza kutoa mifano kama hiyo hapo. Hebu tuangalie olumsuz eki. Olumsuz eki ni nyongeza ya kukanusha kwenye kitendo. Nyongeza ya kukanusha. Sawa. Olumsuz tumesema tuna yazmak, si ndio? Yazmak. Ili kupata olumsuz eki, hiki ni kitendo olumsuz, nyongeza ya kukanusha. Kwa hiyo tunatoa k, kanuni ndio inavyosema, tunatoa k, inabakia yazma, katazo, usiandike. Halafu hii ma inabadilika kwenda, hii ma inabadilika kwenda kwenye sura mbili, kwenda kwenye m na kwenda kwenye mu. Halafu unajumlisha na wakati uliopo yor. Yazma. Kwa hapa itakuwa ni yaz m yor, haandiki. Sawa. Ma imebadilika kwenda kwenye m, halafu tumeongeza yor, tumepata kanusho la wakati uliopo yazmiyor. Okumak. Okumak tunatoa k, halafu inakuwa hii ma inakwenda kwenye mu. Oku mu yor. Okumuyor, hasomi. Okuma usisome, okumuyor hasomi. Na hapo ndipo tunakuwa tumefika mwisho wa kanuni hii hapa ya kuweza wakati uliopo lakini kanusho. Tuangalie mfano mwingine wa mwisho ambao utachambua vitendo vya namna nyingine. Tuna me, tumesema tuna mak na me. Kwa hiyo hii ikiwa ni me sasa. Kwa mfano yüzmek. Yüzmek ni kuogelea. Tunafuta k, hii me inabadilika kwenda kwenye mi au m. Alafu tunaongeza yor kama kawaida, inakuwa ni kanusho la wakati uliopo. Yüz mü yor, haogelei. Kuogelea, usiogelee, haogelei. Sawa. Sevmek, sevmek tunaondosha k, mi inakuja inakuwa inabadilika kuwa nini? Mi. Kwa hiyo inakuwa ni sevmiyor, hapendi. Kupenda, usipende, sevmiyor, hapendi. Na huu ni mwisho wa klasi yetu ya 4 katika changanuo za lugha wakati uliopo. Tukutane katika somo jingine, Mapindi App, elimu kiganjani. Mifano zaidi itaweza kuchanganua namna ya kulielewa somo hili. Kwa heri.